Niaje?
Poa.
Mko poa?
Eh.
Vitu. Mimi naitwa Kevo. Sasa niko na brother yangu hapa, alikuwa na emergency. Sasa brother yangu anatumianga sign language kuongea, si ndio? Anatumianga sign language kuongea. Sasa tulikuwa tumekaa pale hivyo, akaniambia huyu anakaa poa, like nimtetee. Sasa yeye ajui kujitetea ni nini. Sasa mimi ndo naweza mtetea, anaitwa hawezi jitetea, like ameniambia hivyo.
Hawezi jitetea.
Sasa ni kumaanisha anataka huyu hawezi ongea. Sasa naweza nilikuwa nakuulizaje kama hebu mwambie unampenda, like unaona aongeangi, lakini sasa mimi ndo namuongelele kwanza. Sasa hebu kwanza amesema till death do you apart. Yeah, hata amesema ingie ng'ombe, amesema ako na ng'ombe saba kwa nyumba, na hizo zingine ako na ng'ombe saba, babake ako na zingine 12, na hizo zote zikombainiwa watakuleta kwenyu. Alafu amesema pia unaweza kuwa bibi yake wa pili. Yeye anasema anaweza taka bibi wa pili juu wote nyinyi mnakaa poa na mnakaa masista. Sasa mimi naongeza, hebu tu kuongea, unajua brother yangu na tumsaidie tu, yani saidie tu ndugu yangu, unaona ni vizuri. Sasa wewe unaoneleaje? Unaweza kuwa bibi yake wa kwanza?
Eh, sahii kwa bibi, we, hiyo nayo ni tricky.
Juu wewe unajua Utaki, unaweza mkubali tu, like unaona, like unajua Mungu alisema like vilema pia ni wetu tu.
Ni wetu, hiyo nayo sijakataa, lakini kwa saizi si unaonaje?
Utamkubali yako eh? Unaweza olewa saa hii, si ndio?
Kuolewa sahii,
Ati umesema unaitwa, ameniambia kwanza jina lako ni tamu sana. Nimesahau unaitwa Suzy.
naitwa Suzy. Yeah.
Ameniambia jina lako ni tamu sana. Ameniambia umesema unaitwa Haniton.
Carnation. Carnation.
Carnation. Na kwanza ameniambia jina lako ni ya Germany. Unajua anaongea mara mingi akiongea vitu mingi, hata sasa anaweza kuwa ameongea paragraph mzima, lakini si hatujasikia. Hatujasikia, nitangwa ni brother yangu na nampenda sana mna. Sasa hii kutoka azaliwe ni virgin. Ni virgin, he's a virgin. Yes, he's a virgin. So unabarikiwa na virgin home. Sasa
Saizi ni
Sasa amesema sasa amesema babake ako na gari lakini anamwachia, si ndio? So hiyo akimwachia itakuwa obvious itakuwa yako bibi wa pili. Si ndio? So unakubali maneno yake?
Labda tu jaribu mwingine lakini mimi hapana.
Wewe hapana.
Mimi hapana.
Sawa, sio bibi wa kwanza utakubali kuwa bibi wa kwanza yani before ama sasa juu amekataa utakuwa tu bibi wa kwanza, si ndio? Na?
Lakini sasa nikiwa bibi wa kwanza alafu kuna wengine nyuma yangu.
Hakuna mwingine. Si amesema tu ni like good, thank you. Amesema hakuna mwingine, wewe ni wake till death do you apart. Yeah.
Yeah, labda tuongee.
Ehe. Sasa aongeangi hivyo ndio nasema ongeangi labda.
Nimesema as in cha communicate ndio tujuane kwanza, siwezi mwambia mambo ya marriage sahi mapema sana.
Ehe. Will communicate, si ndio? Eh. Anasema umpe hug like ndio feel kama like yes. Yes, thank you. Anasema pia bibi wa kwanza amesema, bibi wa pili amesema umpe hug aone like kwa heri, juu sasa umemkataa, like amesema hug. So tunaweza chukua namba, si ndio?
Yeah.
Yeah. So tuweka namba. Yes, tuta lakini nitakuwa namsaidia kuongea in the future. Unajua ni vizuri like
Sasa utakuwa unashinda na yeye kwenye kote anaenda.
Ni si akipata akikubali, so unajua mtu akikubali kwa mtu wa mwingine anakuwa helper wake. Sasa atakuwa helper wake.
Sasa ni yeye ana take over.
Ni ana take over.
Na kama yeye ajui.
Watafuzana tu like, lakini unajua kitu mzuri ni ati yeye ni virgin. So,